Kwanza katika kumbukumbu yako kumbuka, kabla ligi haijaisha niliwahi kufanya interview na wewe mwenyewe na nilikuambia katika msimu huu katika wachezaji ambao wanatakiwa itafute heshima wao wenyewe kabla timu haijavunjia heshima, mmoja wapo alikuwa ni Hussein Shabalala, kwa kumbukumbu unazo, na nilikwambia kuwa Shabalala kama atahitaji kutoka ndani ya Simba ili heshima yake tengeneze vizuri, basi atafute nafasi ya kwenda kucheza nje ya nchi. Lakini kwa nahisi Shabalala kutokana na umri wake jinsi ulivyo, au ye mwenyewe uoga kucheza nje, au jinsi ambavyo mwenyewe anafikiri labda haoni sababu ya kucheza nje, umeona, ndio maana amua nahisi anaweza akacheza ndani ya ligi. Lakini Shabalala kutoka Simba katoka wakati sahihi, japokuwa Simba tulikuwa tunamhitaji. Changamoto ya Shabalala kwa Simba pale ni kwamba kaondoka kipindi ambacho hatuna mbadala, sababu kocha Fadlu alikuwa anamwandaa Nouma ndo awe kuwa mlisi wa Shabalala, lakini mwisho wa siku Simba mkubali kumwachia Nouma bila kujua Shabalala anaondoka au aondoke. Sasa hilo ndo kosa lenyewe, huwezi kuondoa watoto wawili kwa pamoja.
Tukirejea kwa mchezaji mwingine Elie Mpanzu, taarifa zinasema Yanga wako mbioni na wana process zote za kutaka kumchukua. Hili kwenu huoni kama litaathiri aina ya uchezaji ambao mtakuwa nayo, ikitazamiwa kwamba moja kati ya taarifa zinazosema kwamba mko kwenye hatua ya kujenga timu, mtakuwa mnajenga timu au mnabomoa kabisa kikosi kizima?
Yaani cha kwanza kuhusu Elie Mpanzu, hizi ni masuala tetesi tu kwamba anaweza kwenda Yanga, lakini katika swala usajili yote ataongeleka. Lakini yote ujue, cha kwanza wachezaji wa Kikongo wana kitu kimoja kwamba wanamilikiwa na watu. Umeona? Kwa hiyo Mpanzu inawezekana kapae Simba kwa wacheza, wanasema wengine watuambia anacheza kwa mkopo, wengine tumemnunua moja kwa moja. Unaweza kushangaa mchezaji ana mkataba miaka 2 na bado ukasikia tetesi ya kuondoka. Hii kwa ajili ya kuboresha mikataba yao na mishahara hiyo mikubwa. Kwa hiyo kwa Mpanzu kuondoka Simba, hicho kitu mimi siwezi akiniingia akilini, sio cha kweli, ni tetesi. Kwa lakini Mpanzu hawezi kuondoka ndani ya Simba.
Sasa tuchukue mfano Mpanzu ameenda Simba, Mohamed Hussein naye kikosi kikawa kimekamilika. Unaiona wapi Simba kwenye michuano ya kimataifa na ligikuutanzaniabara?
Kama Simba wataweza kumwachia Mpanzu akaondoka, sio kitu kibaya, kwa sababu mimi wanaamini sana katika upande wa usajili. Usajili ni kitu ambacho cha kutengeneza timu, kuangalia nani, yani trainer wako anaangalia wapi na wanaboresha kitu gani. Kwa hiyo ili timu ifanye vizuri, usiogope kumuondoa mchezaji yoyote kwenye timu. Usiogope kumuondoa mchezaji yoyote. Usiseme kwa sababu ni Mpanzu basi asiweze kuondoka Simba. Sio kweli. Huwezi kutengeneza timu hata siku moja. Anatakiwa kama unaona kwenye nafasi hii Mpanzu anifai, kocha amuhitaji Mpanzu,